Naomba neema yako, nguvu zako Roho Mtakatifu. Sema na baba yule, sema na mama yule, sema na kijana wa kike na wa kiume, sema nasi kwa namna ya kwako, ukatuhudumie sawasawa na mbingu zako zilivyokusudia. Tunajua liko kusudi jema kwetu ambalo Bwana umelikusudia. Umetuandalia chakula ili tukapate kula na kunywa mezani pako, tukapate kushiba, ili Mungu ufalme wako ukaenezwe. Achilia amani na furaha, nitumie kama chombo chako e Bwana kusema habari zako, na ukajifunue nasi sote tukakuone. Ni katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mwongezee Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Mwongezee tu, hiyo ndio fedha na dhahabu ni mali yake, mikono yake aliyo nayo ni mali yake. Ukimwazimisha naelewa kwamba Kibaga kuna watu wamejua mimi ndiye mfinyanzi wao. Kuna watu wametambua wiki nzima amekutetea, amekuepusha na ajali, amekupigania na magonjwa, amekuokoa. Wako watu wako Muhimbili sai, wako watu wako Wamama sai. Sisi ni nani mpaka tukapata kibali cha kuwepo? Si kwamba yakatenda mema mpendwa, ungenisaidia kumwongezea makofi, ungenisaidia kumshangilia tena, maana ni yeye peke yake ameturehemia. Haleluya. Mwingine tukimwambia mwazimishe Bwana, mshukuru Mungu, anasema nitamshukuru kwa namna gani? Niliomba hiki Mungu hajafanya. Sikia, kuna kitu ambacho Mungu ametenda kwako ambacho hajatenda kwa mtu mwingine. Kuna watu wako hospitalini, wewe hauko hospitalini. Ile kwamba hujapata kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka, si kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Ile kuruhusu pumzi yake iwemo ndani mwako, muongezee tu tena na makofi na vigelegele. Hiyo ndiyo sadaka yako, hiyo ndiyo ibada yako iliyoanguka mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, tunakuadhimisha wewe. Baba, tumetambua si kwa cheo tulicho nacho Yesu, tumetambua si kwa bidii zetu, tumetambua si kwa sababu sisi ni wema, ni neema tu Bwana. Umetuhurumia, umetuhurumia, umetuhurumia Baba. Kila siku tunaona vitu vinavyotisha, ile kwamba watoto wetu wako salama, si kwa sababu tunajua kulea, ile kwamba ndoa zetu zina amani, si kwamba waliovunja ndoa za kwao wale ni wajinga, ile kwamba Baba umetupa watoto wanatutii. Mungu tunakushukuru. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante tu, mwambie wewe asante, mwambie tu asante, mwambie Mungu asante. Baba tunakushukuru tu Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru kwa sababu tumetambua si kwa bidii zetu, si kwa juhudi tulizo nazo Mungu, hata mahali tulipotaka tukakata tamaa tukanungunika, Baba tulikukufuru, tusamehe Baba, tusamehe. Hatujatambua kwamba kuna watu hawana miguu ila sisi tunayo. Kuna wengine Bwana hawana mikono, sisi tunayo. Kuna wengine wanakula kwa kutumia mpira, sisi tunakula kwa midomo. Baba tusamehe, tusamehe. Tusaidie Bwana. Asante Yesu, asante Roho, asante Mungu tupende, asante Baba, asante Baba, asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shukrani mbele za Mungu huwa ina maneno machache, ndio maana watu huwa tunachoka, lakini ni kitu kizuri sana kuliko hata haya maombi tunayoyaomba. Maombi ninayoomba yananipa ninachokihitaji, lakini sadaka ina kitu cha ajabu. Shukrani ina kitu cha ajabu, ni sadaka ya tofauti sana. Matunda ya midomo yale unayotoa ni sadaka mbele za Bwana, ndiyo inayozidisha kila ulicho nacho. Ile tu kumshukuru Mungu unazidishwa. Anasema kwenye Yeremia 30:19, itasikika sauti ya shukrani, sauti ya watu wachangamkao, Sauti waletao sadaka za shukrani. Anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Ile kwamba nataka kuongezeka, nataka kustawi, nataka kumwona Mungu kwenye maisha yangu. Jifunze kumshukuru Mungu.
Amen.
Jifunze tu kumpa Mungu matunda ya sifa. Ile kwamba ile ninapotoa kushukuru kwa mdomo ndicho kitakachoamua mkono kwenda kutenda kitendo. Siwezi kusema naenda kumshukuru Mungu kama tuliowaona hapa wamekuja kumshukuru Mungu kama nafsi yangu haijaelewa kwa nini nataka kushukuru. Haleluya. Naomba tukae. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa kusimama mbele zenu watakatifu wake ili kusema kila ambacho anatamani tuseme. Neno la mahubiri tulilopewa ni kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 17 kuanzia mstari wa 11. Kwenye neno la mahubiri hapo tumepewa mpaka mstari wa 12. Lakini mimi nataka tuanzie mstari wa 11 mpaka mstari wa 20. Yohana 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotovu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nawatuma hawa ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hii mistari kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 20 kuna neno ambalo limerudiwa na ndilo linalotamani mimi tulizungumze. Japokuwa kichwa cha somo tulichopewa inasema iweni na nia ya Kikristo. Lakini ukiangalia kwenye hii mistari kuna maneno ambayo yamerudiwa rudiwa mara nyingi. Yesu kwa nini aliacha ametuombea ulinzi? Kwa nini Yesu aliacha ametuombea ulinzi? Kwa nini Bwana Yesu anatuombea ulinzi? Yaani hii ni sala ambayo Yesu anatuombea sisi ambao ametuacha duniani. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda. Alipokuwa pamoja na sisi alitulinda, kwa jina lako ulilonipa nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotofu, ili andiko litimie. Sasa naja kwako na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha, wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, na kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu, bali uwalinde na yule mwovu. Nafikiri hiyo ni mara ya nne kama unahesabu. Mstari wa 16 anasema Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nawatuma hawa ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea. Nawaombea nini? Ulinzi. Lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Yaani hata yule atakayeamini hiki nitakachokisema akamwamini Kristo, naye ameombewa ulinzi. Sasa ninatafuta nini? Kwa nini Yesu anaacha ametuombea ulinzi? Ndio sala yake ya kwanza anapoomba kabla hata hajaenda msalabani. Anapotuombea, kwa nini anatuombea kulindwa? Yesu anatuombea ulinzi. Anatamani tuwe salama. Anatamani tukae tukiwa salama. Kwa nini tuwe salama? Maana unaposema huyu nimemhakikishia ulinzi, na maana nimemhakikishia usalama. Kwa nini niwe salama? Kwa nini uwe salama? Yesu Kristo anasema simo mimi ulimwenguni, ila yeye ametuacha ulimwenguni. Na kama vile ambavyo alitumwa, na sisi ametutuma ili kufanya nini? Kile kilichomleta Kristo ulimwenguni ndicho ameniachia mimi na wewe. Na ndio maana anasema tuwe na nia ya Kristo. Kristo alikuja kufanya nini? Siwezi kusema niwe na nia ya Kristo kama sijui Kristo alikuja kufanya nini. Siwezi kusema ninataka kuwa kama Kristo wakati sijui tabia za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama alikuja kwa ajili ya kurudisha ufalme wake, kama alikuja kwa ajili ya kurudisha utukufu wake, kama alikuja kwa ajili ya kurudisha enzi yake, kwa hiyo anataka mimi na wewe ambaye ametuacha duniani tufanye kazi yake. Na hatutaweza kufanya kazi yake kama hatuko salama. Hatutaweza kudhihirisha ufalme wake kama tunashambuliwa. Ndio maana anasema ninawaombea hawa, na sio tu hawa ambao niko nao leo, hata wale watakaookoka baadaye, kwa sababu hawa wataenda kuifanya kazi. Pale watakapookoka, watakapopokea neno, na wao walinde. Kwa sababu gani? Kwenye kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 10. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana sura ya 10 nitasoma kuanzia mstari wa 9 na wa 10. Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mstari wa 10, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Okay. Yeye alikuja ili sisi tuwe na uzima, alikuja ili tuwe salama, alikuja ili tuishi maisha mazuri. Lakini huyu ambaye anataka tulindwe dhidi yake, yeye kazi yake ni mwizi, anaiba, anachinja na kuharibu. Na kama anaiba, anachinja na kuharibu, hataruhusu tuifanye kazi yake, hatakubali tuifanye kazi yake. Kila siku huko tunasikia watu wanashangilia timu mbili, Simba Yanga, sio nini nini. Tunaona jinsi ambavyo kila upande unatamani kuona wao ndio wanashinda, wao ndio wanashinda. Kuna siku nilikuja hapa, tulikuwa na semina ya maombi, tulikuwa tunazungumzia ili nipate kufanikiwa lazima nijue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kama kuna ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza, na haya maisha tunayoyaishi au ulimwengu jinsi ulivyo ni mfano wa ulimwengu wa roho. Ikiwa kule kwenye ulimwengu wa roho kuko sehemu mbili, kumegawanyika katika sehemu kuu mbili, na huku tunakoishi mwilini ni mfano wa kile cha rohoni, ujue na huku duniani tuko watu wa aina mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwamba mko ofisini mmeajiriwa, mko wafanyakazi zaidi ya 30, si kwamba wote, hata kama tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe, si kwamba wote tunatangaza Kristo. Amen. Anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Alikuja ili sisi tuwe salama. Alikuja kurejesha ufalme wake. Alikuja kuturejeshea vile tulivyovipoteza. Lakini huyu kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuiba. Ni vingapi ambavyo vinaibiwa kwenye maisha yetu? Nasema mimi shetani sijawahi kukutana naye. Kwa nini watu wanachongeana huko makazini ili watu wafukuzwe? Kwa nini watu wanatamani waone watoto wako wanaaibika? Kwa nini wanatamani kuona mtoto wako anafukuzwa shule? Usije ukaniambia huyu anayetamani mtoto wako anafukuzwa shule kwamba ni wania ile ya Kristo.
Huyo ni wa nia ile ya Ibilisi. Kwa hiyo ile kwamba tuko hapa wote tunasema haleluya, tunapiga makofi, usiniambie kwamba wote ni Wakristo. Huku tunakoishi tumegawanyika katika sehemu kuu mbili. Shetani kazi yake anachokitafuta yeye ni kuiba, ni kuharibu, ni kuchinja. Kwa hiyo kama sina ulinzi, mtu wa Mungu, tujue kwamba tutashambuliwa, tujue kwamba vitu vyetu vitaibiwa, tujue kwamba vitu vyetu vitaondolewa. Ni kwa nini ulinzi haupo? Kwa sababu kuna muibaji, kuna mchinjaji, kuna ambaye anataka kuharibu. Anataka haribu nini? Haribu ndoa. Niliwapa ushuhuda hapa kwamba tulikuwa na binti wa kazi pale nyumbani. Tumekuja ibadani kama hivi, tukajua labda tunatoka, tukajua labda amefuata mtoto Sunday school. Tunamtafuta tumuone, tunafika nyumbani hayupo. Baada ya wiki nishatoa taarifa kwao, tunahangaika kumtafuta na anakuja kusema mimi niko sehemu fulani. Maisha yalipombana huko akaja kusema ukweli. Niliambiwa na mtu fulani kwamba mimi niondoke hapa, atanitafutia kazi. Na ukiniuliza niseme baba alitaka kunibaka. Nilichomjibu nilimwambia hivi, naomba hao wafikishie taarifa kwamba mimi hapa nilishafika. Ile kwamba hata ningewakuta mimi sio mpango wa kuondoka. Amen. Kwa nini hawatamani kukuona ukikaa hapo ulipo? Hawatamani kuona watoto wako wanakwenda vizuri. Hawatamani kuona maisha yako yanakwenda vizuri. Wakiona wamekutafuta kwa namna yoyote wamekushindwa, watatengeneza mazingira ya kuiba kile ulicho nacho, ya kuvunja kile ulicho nacho, ya kuhakikisha wanabomoa, wanakutoa kwenye ile nafasi. Lazima tuwe salama. Anasema watakaswa kwa hiyo kweli na neno lako ndio kweli. Kitakachokusaidia kuwa salama ni kulijua neno na kuliishi neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu anasema kwa jina lako ulilonipa nilipokuwa pamoja nao naliwalinda. Sasa ametuachia hilo jina na anasema tutakapomwamini tunatakaswa kwa hiyo kweli, neno lake ndiyo kweli. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ikiwa hauna neno utaangamia. Hakuna usalama wowote. Usalama hauko kwenye madawa ya hospitali. Usalama haupo kwenye kwenda kunywa chumvi, sijui maji, sijui vitu gani. Usalama uko katika kuijua kweli. Sijasema madawa ya hospitali tusinywe. Ninapopewa dawa ya hospitali nisimeze tu kama vile ilizi, tamkia neno. Ufalme wa Mungu unaniahidia mimi kuwa na mzima. Ni kweli ninaumwa na nimepewa dawa, lazima na hizo dawa na wewe tamkia neno hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima hauko kwa waganga wa kienyeji tunaowakimbilia. Anasema nimeomba sana, nimetafuta sana, sijaona mwelekeo. Ndiyo, ni kweli haujaona mwelekeo. Bwana anasema kila anayekwenda kwake hata mtupa nje. Endelea kumsogelea, endelea kumsogelea, endelea kumsogelea. Kadri ambavyo giza linazidi ndivyo na nuru inavyozidi kuja, ndivyo na mwanga unavyozidi kuja. Usiku ikiwa saa 8 ukiangalia nje unaliona giza totoro. Inakwenda saa 9, saa 10, saa 11. Ikifika saa 12 unaanza kuona kwamba hapana, hapa mwanga unaanza kutokea. Ndivyo ilivyo, mtu wa Mungu, usichoke, usikate tamaa. Mahali ambapo ulipo, hata kama kuzimu atainua na mapembe yao, wewe endelea kushikamana na neno la Mungu. Ukimtazama Kristo aliyeangikwa msalabani, giza halitakuwa la milele. Yeye anasema ni nuru ing'aayo gizani, wala giza halitamshinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakaswa kwa hiyo kweli, neno lake ndiyo kweli. Unatakaswa kwa nini, mpendo wangu? Unatakaswa kwa maji, unatakaswa kwa sabuni, unatakaswa kwa epo, unatakaswa kwa nini? Yaani unatakaswa kwa kitu gani? Ni kipi umekipa tumaini? Usalama hauko nje ya neno. Na kama anatuambia usalama hauko nje ya neno, neno ni nani? Ni Kristo. Amen. Ndipo tutaweza kuwa na nia ile ile iliyoko ndani yake, tukimjua Kristo, tukakaa ndani yake, tukihubiriana na tukalipokea neno, ule ulinzi unakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku zote shetani anatafuta kuhakikisha kuona anatuharibu, kutafuta kuona kwamba anaturudisha nyuma. Usirudi nyuma, mtu wa Mungu. Usiturudi nyuma. Ile kwamba moto umewaka, Yesu anakusubiri useme mimi na wewe Yesu hapa hapa. Na Yesu hajawahi kumwacha mtu ambaye anamtumaini. Yesu hajawahi kuacha tuaibike.
Na Yesu hawezi kukudhalilisha, mtu wa Mungu. Hawezi kuacha. Tunajifunza kwa kina Shadraka, Meshaki, Abednego. Wanasema msipoliabudu hili sanamu mtatupwa humo. Wanasema ni heri tutupwe mle, lakini kuliko kuliabudu hivi. Mabinti, vijana wa kiume, ni heri ukatembea kwa miguu mpaka nyumbani kuliko kujirahisisha, kuliko kupokea vitu ambavyo havina maana kwa lengo ya kuua thamani yako. Hicho kitu ulicho nacho ambacho Mungu amebebesha ndani yako ni cha thamani kubwa kuliko fedha utakayotumia siku mbili ikawa imeisha na njaa zikabaki pale pale. Ni heri ukashikilia kile Mungu ameweka ndani yako, kilichobeba uzima wako, kilichobeba chakula chako, kilichobeba ushindi wako, kilichobeba mafanikio yako ya milele kuliko kujidhalilisha duniani. Haleluya. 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 Mabinti, Yesu Kristo aliwahi kutoa sadaka moja. Kwa sadaka ya damu yake tunapaingia patakatifu pa watakatifu kwa ujasiri. Anasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unahitaji nini? Unahitaji kazi, unahitaji msaada, unahitaji upate mtu wa kukusomesha. Usiende kutoa sadaka ya mwili wako kupata kitu chochote. Iko sadaka ya damu ya Yesu Kristo inayotuhalalisha kupaingia popote. Mwambie Bwana, ulijitoa kwa ajili yangu, ulidhalilika kwa ajili yangu. Tuwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo, usijidhalilishe. Dakika 3, dakika 2, takachodanganyika, takavyoenda kujitoa, wakafanya anachotaka kufanya, kinaharibu hatima yako. Leo hii tunatubia dhambi ya mama yetu Eva. Lakini nataka niulize, koke tungechukulia mfano labda ni tunda la apple, chungwa ni nini, labda kwamba tunaanza kula, tutatumia dakika ngapi? Kama una spidi kama ya kwangu, sidhani hata kama na 5 zinafika, hata 3 sidhani kama zinafika. Bado nakula chungwa nasubiri nini? Lakini ilitugharimu mpaka leo hii. Kwa hiyo kitu ambacho shetani atakudanganya nacho, yeye ni mwizi, aishachungulia, aishaona kilichoko ndani yako ndicho anachopinga. Yeye ni mwizi, ni mchinjaji, ni mharibifu, anatafuta kuharibu hatima yako iliyo nzuri. Kiona vurugu vurugu zinainuka kwenye ndoa, aishaona ni wapi tunakoelekea. Ashaona kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zije kwenye familia ili wasizifikie. Anaachilia confusion katikati, naanza kutafunana tu kama vipaka. Lengo nini? Katikati ya umoja ndiko Mungu alikoziamuru baraka. Akisha wagawanyisha, ashaondoa baraka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ulinzi wa Mungu ukiwa kwenye maisha ya kwetu, hakuna namna shetani atatuweza. Angalia kitabu cha Ayubu. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Angalia kuanzia mstari wa 6. Anasema kwa sababu, hapana, Ayubu sura ya kwanza. Angalia kuanzia mstari wa 6, neno la Mungu linasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, unatoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akajibu Bwana akasema, je, huyo Ayubu yu hakucha bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Ile kwamba shetani anaanza kumwambia hayo maneno Mungu kwamba si kwamba Ayubu anakucha bure, ni kwamba si kwamba alikuwa ameanza kumtafuta siku hiyo. Aishamjaribu, aishamtafuta, aishamtafuta na anakosa mahali pa kumpata, kwa sababu ukingo wa Mungu umemzingira, ulinzi wa Mungu umemzingira. Anaorodhesha kila kitu, umembariki kazi za mikono yake, watoto wake, umemzidisha, umembariki. Amelindwa, amezungushwa. Mtu wa Mungu, tukiwa katika ulinzi wa Mungu, tukikaa katika mikono ya Mungu, shetani hatuwezi. Si kwamba hata tutafuta, si kwamba hatutapita kwenye changamoto, si kwamba hatutaguswa kwamba kuna vitu vinatudonyoa donyoa, lakini kila anachokuwa amekikusudia hakitatupata katika jina la Yesu. Kama anakuwa amekusudia kifo, hatutakufa. Kama anakuwa amekusudia watoto wetu waharibike, wabadilishiwe na majina, mpaka sasa hivi unasikia sijui wengine ndoa zinafungwa huko, tunatumiwa kwenye mitandao mpaka unasikia matumbo yanakata. Haitakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini anasema na watoto wake umewazingira? Kumbe tukiwa tumezingirwa, shetani atapambana sana, lakini hatotuweza. Ile kwamba Danieli amekamatwa, ametupwa kwenye tundu la simba, ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 6, ukisoma kuanzia mstari wa 6 mpaka 22, walipomchongea. Ndio maana nimesema huku duniani tuko watu wa aina mbili. Waliomchongea Danieli kumsemea uongo ni watu kama wewe, ni wafanyakazi wenzake anaoishi nao, anaoshinda nao, watu wa Mungu ndio waliomchongea. Nini walichokuwa nakitafuta? Kuiba kila alicho nacho, kuiba ile nafasi. Lakini angalia, pamoja na kwamba ameguswa, ameenda amewekwa mpaka kwenye tundu la simba, ndipo mfalme anakuja, yule Mungu wako unayemtumikia hajakuokoa, anasema kwa sababu sikuonekana na kosa, na Mungu amefunga makano ya simba hawa. Uko katikati ya moto, lakini huo moto unageuka kuwa rafiki yako. Uko katikati ya simba, simba wanageuka kuwa ndugu zako. Hao wanasema hapana, sisi tunamjua muumbaji aliyetuumba ndiye aliyemuumba huyu, haturuhusiwi kumla. Simba wakafungishwa kavu kwa sababu ulinzi wa Bwana ulikuwa kwa Danieli, ulinzi wa Bwana ulikuwa kwenye maisha ya kwake. Ninachotamani asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, mtafute Bwana, kaa kwenye mikono ya Bwana. Ni kweli watashindana, lakini hawataweza. Ni kweli watatusingizia, watatupaka na matope, lakini dhamiri yao haitafanikiwa. Kile walikikusudia kwa Danieli akikutokea. Kwa nini? Ulinzi wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Tukiwa kwenye mikono ya Mungu tuko salama. Watoto wetu wakiwa kwenye mikono ya Mungu wako salama. Wazazi wenzangu, tunajua watoto wetu wanakuwa shuleni muda mwingi. Ukisikiliza taarifa zinazotoka kwenye vyuo unaweza ukasema mimi wa kwangu akae huku humu asisome, ifungie ndani. Lakini nataka nikwambie hata tukiwafungia ndani, simu ziko pale pale. Tutawaficha wapi ikiwa sio kuwaweka kwenye mikono ya Bwana? Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, anasema basi sasa nawaweka kwenye mikono ya Bwana na kwenye neno la neema ambalo linaweza kuwachunga, kuwapa urithi pamoja na watakatifu. Kumbe hatutaweza kuwachunga zaidi ya kuwaweka kwenye mikono ya Bwana na kwenye neno la neema ambalo litaweza kuwachunga, kuwapa urithi pamoja na watakatifu. Ndio maana Yesu anasema watakaswe kwa hiyo kweli, na neno lako ndio kweli. Kitakachotusaidia kuwa salama wazazi, kitakachosaidia watoto wetu huko shuleni waliko wawe salama, sisi ni kuwaweka kwenye mikono ya Bwana, kama ambavyo Ayubu alienda kila mara kutoa sadaka sawa sawa na idadi ya watoto wake, na shetani anakuja kuthibitisha, anasema watoto wake si umewazingira. Ni nini? Ayubu alihakikisha anawaweka watoto kwenye mikono ya Bwana. Kwenye mikono ya Bwana ndiko kuna salama, ndiko kuna salama ya maisha yako, ndiko kuna salama ya ndoa yako, ndiko kuna salama ya biashara yako, ndiko kuna salama ya elimu ya watoto wetu, ndiko kuna salama ya ndoa tulizo nazo, ndiko kuna salama ya vile vipawa ambavyo Bwana ameweka ndani yetu. Yesu msalabani alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndivyo nasi asubuhi leo, kila tulicho nacho tukiweka kwenye mikono ya Bwana ndipo tutaweza kuwa salama. Huko nje anasema kwenye kitabu cha Isaya 5:14, anasema kuzimu imefungua makano yake bila kiasi, wanatamani kutumeza tungalia, lakini na sisi kwa msaada wa Bwana tutapona, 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 tutapona kwa msaada wa Bwana. Tukikaa kwenye mikono ya Mungu tutakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama. Hatuwezi kuwachunga, hatuna namna ya kuwalinda, hatuwezi. Utasema nimezuia. Sikiliza nikwambie, wanazo hizi nini, si huku ndani wanavaa. Utaona amechomekea, unasema yuko salama, kumbe simu iko huko huko. Kama hujui. Hatuwezi.
Ya kuwalinda. Ninakutana na watoto humo kwenye vichochoro huko. Mwingine unamkemea, unamuuliza kwa nini uko hapa? Anaanza kuhadisia vitu anavyovihadisia. Unaogopa hata kuvieleza mbele za watu. Anaanza kueleza, unaogopa, unasema hivi kama akijua mzazi lazima hapa pressure inainuka hapo hapo. Lakini tufanyeje basi? Lazima tuwaweke kwenye mikono ya Bwana. Yaliyoko huko nje yanatisha, yaliyoko huko nje yanatisha. Wanaotamani kuona kila siku tunatoa machozi ni wengi, lakini kwa msaada wa Bwana tutalia katika jina la Yesu. Wanaokusudia waone kila siku ukilia na kuombaomba, watangazie ya kwamba Yesu Kristo alisema kwa jina lako walinde. Tunalindwa kwa msaada wa Bwana, na jina la Bwana liko upande wetu kutusaidia. Tutalindwa tutokapo na tuingiapo, tutalindwa kazini, tutalindwa nyumbani, watoto wetu watalindwa, ndoa zetu zitalindwa, tutakuwa salama katika jina la Yesu. Anasema si hawa tu ninawaombea, sio hawa ninawaombea, sio hawa. Yesu anachokitafuta kwetu, anachokitafuta kwako. Anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Anatamani kuona tunakuwa mahodari kila saa, tunajikabidhi kwake kila siku, tunatafuta kuwa na nguvu zake ili tuweze kushinda. Ndio maana tumeambiwa Utatu Mtakatifu. Leo ni siku ya utatu. Utatu, nguvu za Mungu ziwe ndani yetu, nguvu za Bwana ziwe ndani yetu, za kutusaidia kuvuka hapo, za kutusaidia kupona. Hakuna namna tutakuwa na msaada wa Mungu tukiwa nje ya kwake. Kama unajua rafiki yangu, hata sijui Mungu anazungumza na nani, ila nasikia ndani yangu kama kuna kisu kinakata. Natamani ningekuwa peke yangu nipige tu yowe. Mimi sijui Mungu anayezungumza nani, lakini kama unajua hujampa Yesu maisha, karibu mbele. Anasema sio hawa tu ninaowaombea, hata wale watakaoamini kwa lile neno, kwa lile neno, kwa lile neno. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga ukatao. Ni kweli tumezungukwa, ni kweli, ni kweli tuna vitu vingi vinaogopesha, lakini salama yetu iko kwa Yesu, ushindi wetu uko kwa Yesu, ujasiri tulio nao ni kuwa na Yesu. Ukiniuliza ujasiri napata wapi, sina mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Kandorobokoria. Kama unataka kumpa Yesu maisha, karibu mbele, karibu. Nataka kumpa Yesu maisha yako, usalama uko kwake. Shetani alithibitisha maneno hayo mbele za Mungu kwa Ayubu, kwamba ile kwamba sijamuweza Ayubu ni kwamba umemzingira kila upande. Nje ya ulinzi wa Mungu tutamezwa. Kuzimu imefunua kinywa chake bila kiasi, inatamani kumeza watoto wetu, inatamani kutuharibu, inatamani. Ndio maana hata sasa hivi hata huko makazini kuna vitu vinapita pita mnakuwa vielewe. Ndivyo kuzimu inafungua makano, lengo nini? Kuwakamata walio na kweli. Nasema sasa nitafanyaje? Acha tu na mimi nifuate, acha tu na mimi nifuatishe. Usifuatishe namna ya dunia. Anasema sisi sio wa ulimwengu. Hakuna mafanikio ndani ya ulimwengu huu nje ya Kristo. Ukifanikiwa katika ulimwengu huu nje ya Kristo, ujue nani aliyekufanikisha. Na siku atakapokuja ataanza kutubagua. Koria bashendere boko. Ndio Bwana, ndio Bwana. Naomba tusimame watu wa Mungu. Wewe kama unaona aibu, isije siku ukasema sikusikia na wala sikujua. Lakini Yesu, kuna mtu anamuita, kuna mtu anamtafuta Yesu. Rapokorianderebobosa. Oh.
Bwana nimesogea,
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Ikiwa unajua kuna vitu vya kwako haviko vizuri, mambo hayaendi sawa, hebu njoo tuombe, njoo tu tuombe, mtu wa Mungu. Njoo tumkabidhi Mungu vitu vyetu vilivyoibiwa vipate kurudishwa. Mwizi kazi yake ni kuchinja, kuharibu. Kuna vitu vimeharibiwa kwenye maisha ya kwako, huenda ni afya, ni watoto, ni kazi yako. Kuna kitu kimeharibika, hata wewe una majibu ya hicho kitu kilichoharibika. Unatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, unatamani Mungu akurejeshe hicho kitu. Haya bakora basaya randererebosa kayama irikorobosaya Yesu Kristo rapakayas. Baba, wewe si Mungu wa sai. Rabobosi kilimandorobokoria riandarabosi kilindarabakoria randererebosi. Yesu ramaya sekete, ulituhakikishia ulinzi Baba, ulituombea ulinzi ili tupate kuwa salama, ili na ufalme wako upate kuja, ili mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha ya kwetu, ili kuturejeshea tulivyopoteza, ili kutupa uhalali tena. Rababa yesekete rika makaya sokotana ndererebo rapaka yeseketana ndererebo saka oriandarabakoria lindorobosame rapaka yesekete koriandarabasaka rikorobosenderebasa. Ndio Bwana. Riamaya sakarabako rima ya ndorobokoria rima sakaramakoria. Naona mtoto wa kike amenyolewa nywele upande wa kulia, lama ya seke ya ndo. Mzazi, kama una mtoto wewe, weka mkono wako kichwani. Wameiba fahamu zake, wamekamata vitu vyake, wamekamata elimu yake. Mkono wa kulia amenyolewa nywele, maya soka ya rebobora ndera ndo rika ndarabakoria. Sisi tuliokuja mbele tuinue mikono yetu kwa Bwana. Anasema na mimi na maji juu yaliye na kiu. Mimi sijui kiu yako, sijui Mungu unataka akurejeshe kitu gani, unataka ulinzi kwenye kitu gani, unataka Mungu ahusike na kitu gani kwenye maisha yako. Kile hujampa Mungu ajishughulishi nacho, kile hujampa Mungu. Hata kama unapita kwenye vita, kama hujamkabidhi hiyo vita, utapigana mwenyewe akiwa pembeni. Ndio maana anatuambia Yoeli, mtakasie Bwana vita. Kwa hiyo kumbe, hata kama anapita kwenye magumu, lazima tumwambie Bwana, ingilia vita hii, ingilia vita hii. Unatamani Bwana afanye kitu gani? Rudia na mimi maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, naomba toba, naomba rehema. Kitu chochote kisichokupendeza kwenye maisha yangu, maana neno lako linasema maovu yetu yametufarakanisha na uso wako, kwa kuwa sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Lakini hayo maovu, hiyo dhambi, huo chukizo, hilo chukizo lililosimama katikati yangu na wewe Bwana, asubuhi ya leo naita damu yako ya agano jipya, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Hiyo damu ya Yesu ikaniondolee kinachonitenga na uso wako katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu nimelisikia neno lako ya kwamba ulituhakikishia ulinzi wako na ukatuachia neno lako na ukatuambia kwa neno lako tulindwe. Baba, katika jina la Yesu, kwenye maisha yangu shetani amepata uhalali, ameharibu hatima yangu. Umesema yule mwivi aje ili aibe. Kuna vitu vimeibiwa, kuna vitu vimeharibiwa, kuna vitu vimeondolewa ambavyo ulinikusudia. Asubuhi ya leo umesema nimpige shetani naye atanikimbia. Kitu chochote kilichoshikiliwa kwenye mikono ya shetani kikaachiliwe katika jina la Yesu. Hao wasimamizi waliowekwa kusimamia hatua zangu, maongezeko yangu, ili kuzuia shauri la Bwana kwenye maisha yangu lisitokee, wakaondolewe, wakaondolewe, Ya Yesu, mahali popote haki yangu ilikofungwa, ilikoshikiliwa, mahali jina langu lilikowekwa kinyume na Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kila ulinzi wa kipepo unaonilinda kila mahali ninapokuwa ili nisifanikiwe, kwa jina la Yesu ninaamuru malaika wa Bwana wapite sasa, wapite sasa, wakafanye vita dhidi yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayaanza kuomba, omba, omba juu ya kile ambacho unatamani Bwana usike nacho. Mahali popote unataka ulinzi, mahali popote unataka Bwana akuguse, mahali popote unataka Mungu afike. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako zipite, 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 nguvu za giza, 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 nguvu za giza. Haya, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu, toka, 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 achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, kila kilichoibiwa tunatuma damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ikapite, ikasimame kama fidia, ikasimame kama fidia, ikasimame kama sadaka ya fidia, ya fidia, ya fidia, ya fidia, ya fidia. Chochote ambacho kuzimu inadai juu ya maisha ya mama huyu, juu ya maisha ya binti huyu, juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza zilizowakamata moto, kwa jina la Yesu Kristo, hilo agano la urithi, hilo agano la uharibifu, hilo agano linabomolewa, linavunjwa, linaharibiwa, hilo agano livunjwe, hilo agano livunjwe, hilo agano livunjwe, hilo agano liharibike kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizoshikilia maisha yao, nguvu za giza zilizokamata hatima zao, zilizokamata maisha yao, kazi zao, ndoa zao, biashara zao, afya zao, watoto wao, kwa jina la Yesu, fahamu wa watoto uachiliwe, fahamu wa watoto uachiliwe kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa iachiliwe kwa jina la Yesu. Hizo ndoa za kipepo walizofungamanishwa nazo, ninavunja hizo ndoa, ninavunja hizo ndoa, ninavunja hilo agano, navunja kwa jina la Yesu. Rapokoseke rapachaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hilo agano linavunjwa, hilo agano linavunjwa. Roho ya uchungu toka, mwachie kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia ndoa, achia, achia biashara, achia kwa jina la Yesu. Chochote kilichokamatwa, chochote kilichoharibiwa, chochote kilichoibiwa, ndio kwa jina la Yesu, ndio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kila agano la uharibifu, tabia mbaya, haya sasa, pando asilolipanda, pando, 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 pando alilopanda, pando walilolipanda, pando walilolipanda, ndio linang'oka, ndio linang'oka, ndio linang'oka, ndio linang'oka, ndio linang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio vinang'oka, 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 ndio vinang'oka, ndio vinang'oka kwa jina la Yesu, vinang'oka, vinang'oka, vinang'oka kwa jina la Yesu, vinang'oka, vinang'oka, waachiwe, ardhi ikawe